Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Good morning and welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Kwa wale ambao wanatujoin for the first time, welcome to Today in Focus, ambapo tunaongelea a topic. And today's topic, we are going to talk about something that is affecting us at a direct level. And when I mean it affects us, it doesn't mean kama unafuatilia politics ama we haufuatilii. It means as long as wewe ni mwananchi wa kawaida, hii kitu inaku affect. And this is Today in Focus. My name is Naitore Jane. And in case you'd like to advertise your business with us, you can reach us on our WhatsApp number 0728 091 656. And on social media platforms, unatupata kama Simbanest Radio on TikTok, Facebook, Instagram, and X. And on YouTube, unatupata kama Simbanest Radio, sorry, Simbanest TV. And what if I told you today that most political promises are just designed not to be kept, but rather to be believed? And in every election season, we hear the same things. We hear them say that there'll be lower taxes, more jobs, and better lives to Kenyan citizens. But once wanapata kiti, reality inakuwa different. And so the real question today is, are politicians lying or sisi kama wananchi ama sisi kama voters, sisi ndo tunaamua kuwaamini? This is Today in Focus. Stay with us as we break down this topic, ili tujue sisi ndo tunafaa kublemiwa ama politicians ndo wanafaa kublemiwa. Let's take for example, if kukuje politicians wawili hapa, mmoja aseme kuwa economy imekuwa mbaya but I'll fix it. I'll take this time, for example, I'll take 2 years to 3 years to fix. But mwingine akuja tuambie in 5 months, in 5 months nitafix economy. Sisi kama wananchi tutachagua mgani? Exactly. Tutaamua kuchagua huyu wa 5 months. Why? Because right now it's like tuna focus more on hope than reality. And I wonder, why do you think politicians wanadanganya ili watu wachague? And why do you think it keeps working? Because honestly, it keeps working day by day ina work. I mean, politician atakuja saa hii atuambie nitafanya hivi ama nitajenga hii barabara, right? Then miaka 5 zinaisha bado hajatengeneza hiyo barabara. Ile last year ambayo imebakia mwaka mmoja ili tufanye uchaguzi tena, anaanza kutengeneza hiyo barabara. Only tukufikisha hiyo barabara katikati ili tumchague tena ndo atumalizie barabara ambayo alianza kujenga, right? Na sisi kama wananchi tunafanya nini? Tunasahau kuwa that politician alikuwa hapo for 4 years, hakufanya hivyo, na tunaendelea tunamchagua. So Politics is not just leadership, it's competition. Unaona vile ambavyo okay, for example kwa competition, tuseme kwa vita. Kwa vita kuna kuanga na rules mingi. Kuna rules kuwa hufai kuumana, hufai kutemeana mate, sijui hufai kufanya nini. But kuna ile rule moja, and the rule is always to win. You win, right? Yeah, the rule ni kuwa win. So politics bado ziko hivyo. Politics zinasema kuwa win. It's competition. So to win, politicians hawasemi ukweli. They don't always say the truth. And they tell people what they want to hear. Politicians washajua this is how it goes. Nikitaka kuchaguliwa, nitaambia wananchi kile ambacho wanataka kusikia. Sio kile ambacho kiko. No. Hawasemi ile ambayo iko. Wanasema ile ambayo sisi wenyewe, sisi kama wananchi tunataka kusikia. Do you know that? And if voters tuna struggle, wanatuambia kuwa the cost of living itakuwa cheaper. If kuna unemployment, wanatuambia kuwa kutakuwa na job opportunities. So those promises sometimes zinakuanga bigger than what can actually be delivered. And here is the uncomfortable truth yenye not many of us are ready to accept. It's not just politicians, ni sisi pia. And I mean, people don't vote for complicated explanations. We vote for hope. Saying this will take 10 years to fix doesn't win in elections. Rather, saying we will fix it immediately, hiyo ndo inakuweka kwa hiyo position yenye unataka wewe kama politician. So, makosa ni ya nani? Politicians wana learn quickly. Already washa master siri ni gani, na washajua siri ni kudanganya wananchi na kuwaambia kile ambacho wanataka kusikia, sio kile ambacho kiko. Politician hatakuja aseme ati economy imekuwa mbaya, so that means ita take a lot of time to fix. No. Hatakuja aseme hivyo. Politician atakuja atuambie, mimi kama nani nitafix hii economy within this period of time. And that's what our ears as voters tunapenda kusikia. That's what our ears likes to hear. So sisi kama wananchi, we are making a mistake, and I think it's about time to change that, because many years back tumezoesha watu kuwa as long as umeingia kwa kiti, hata utudanganye, bado tutakuchagua tena. As long as umekuwa president. Hata there is this thing going on sahi where President William Ruto, before aingie kwa kuwa president 2022, alisema kuwa bei ya mafuta itapunguzwa. What's happening right now? Bei ya mafuta iko juu sana. And they did something brilliant. Okay, brilliant to them, but it's something that only the intelligent citizens wataelewa. These people waliongeza bei ya mafuta na kiwango kikubwa. Then kidogo kidogo, even before siku iishe, wakapunguza na bei kidogo. Unaona ile yenye inaitwa kuumwa ukipulizwa. Yeah. They didn't no, that was something they did wakitaka. They knew what They were doing. Waume pakubwa, then waheal kidogo ili mtulie. Sisi kama wananchi tutulie. And that makes me believe fasihi ni kioo cha jamii. Yeah. Fasihi ni kioo cha jamii because that is exactly vitu tulisoma kwa hivyo vitabu, and that was wrong. Na si watu wengi wangerealize, yeah, tulikuwa happy mafuta ilipunguzwa, but hatukurealize kuwa walituchezea. So mbona tuna normalize wananchi wanadanganya, then I mean politicians wanadanganya, then tunawachagua? Why are we normalizing that? I think it's about time as the new generation we change that. Tuonyeshe kuwa wewe ukidanganya, ulikuwa na time yako, you said you will do this, miaka 5 imeisha, you didn't do that, so time yako imeisha, we songa. I think hivyo ndo inafaa ikue. And I wonder, do you know why voters hawaachi kuamini hizi uongo? Because every election it feels like a new chance. New chance to do what? New chance ya kuchagua watu wengine, and new chance ya new promises. And we vote with the hope that tutachagua watu ambao wanafaa, but no, haiendi hivyo, haihappen hivyo. Sometimes people feel like they have no better options. And also accountability is weak. If leaders are not punished for broken promises, then there is no strong reason to change. As long as tumechagua kiongozi akaingia, akakuwa amedanganya, kile ambacho alikuwa amesema kuwa atafanya hakufanya, na hakuna kitu sisi kama wananchi tunafanya, then hataacha, ataendelea pia kudanganya na viongozi wengine wataendelea kudanganya. And I wonder how we should protect ourselves as voters. How? How should we protect ourselves? Sisi kama watu ambao wanachaguana. President William Ruto aliulizwa, or watu waliuliza kuwa mafuta ambayo yanapita Kenya yakienda Uganda, mbona yakuwe cheaper Uganda than Kenya? And what he said, alisema kuwa hizo countries haziko kwa ligi yetu. So hiyo swali inafaa kuexplain nini? Ama inafaa kujibu swali gani? Saying that hizo countries haziko kwa ligi yetu, yeah, haziko kwa ligi yetu, so how is that supposed to explain mbona mafuta Kenya ni expensive than hizo countries zingine, yet mafuta yanapita nchi yetu yakienda hizo countries zingine? What is that supposed to explain? Mbona useme kuwa utapunguza bei ya mafuta yet inakuwa juu, inaendelea tu kupanda? Why? Na explanation wananchi wanapata hai make sense. Kuulizwa mbona bei ya mafuta iko juu Kenya na ni cheap Uganda, yet mafuta yanapita Kenya yakienda Uganda, unasema kuwa hizo countries haziko kwa ligi yetu. Hiyo inafaa kuexplain nini? What is it supposed to explain? I think it's about time sisi kama hii generation mpya, sisi kama Gen Z, sisi kama this young generation, tuache kurudia makosa yenye wazazi wetu waliishi kumake. Tunafaa to change. It's about time pia to normalize. Unajua viongozi walikuwa wamezoea kuwa nikiingia term ya kwanza lazima nimalize zangu mbili. No, it's about time tuwaonyeshe. Ukiingia moja ni moja, unaingia yako moja, ukipita ukienda. If you don't do kazi kwa juu, I always say sisi tumeajiri our viongozi, sisi ndo tumewaajiri, so wanafaa watufanyie kazi, na if tukiwapea hiyo chance ya kutufanyia kazi hawatufanyii, then tunafaa tuwapeleke kwao, tuwapeleke tu home. And that explains why wewe kama mwananchi unafaa kuwa na voting card, unafaa ukuwe kadi, because we always say we want change, but if hatutaleta hiyo change sisi wenyewe, no one will come kutuletea hiyo change, right? Because change inaanza na mimi mwenyewe. It's about time tuonyeshe wale viongozi ambao hawafanyi kazi, utaenda home. Usipofanya kazi, sisi kama wananchi sisi ndo tumekuajiri, so usipofanya kazi we enda home, right? And how do you think tunafaa to protect ourselves as voters? How exactly would this be done? And how long will it take kuleta hiyo change yenye sisi wenyewe tunataka? Hii economy imekuwa mbaya since president wengi waliopita, since hizo miaka za kitambo. What will we do ili to make better, and how long will it take? Because hatuwezi expect kama if we were keen, president wetu alisema within first 100 days after amekuwa president, kuna yale mambo angefanya. And I think the reason why watu waliturn against him is because hatukufikiria, tuliamini tu ya economy yenye imeharibiwa for hizo miaka zote atafix na 3 months, of which tulijua tu ni uongo, but hatutaki reality, tunataka uongo. And hiyo iliharibu mambo. And I think that's why kila mtu aliturn against President Ruto, because yeah, alituambia within the first 100 days I'll do this, I'll do this. After hizo 100 days hakuna kitu alikuwa amefanya. The harsh truth yenye sisi kama wananchi hatutaki kujua ni hii economy imeharibika tangu kitambo. So sahii hatuwezi expect economy imeharibiwa for more than 10 years ifixiwe na 1 year, haitakuwa nini. So I think it's about time tuchague kiongozi tunajua kuwa atafanya kazi, but still we be patient, tukuwe patient na huyo kiongozi, right? That is my personal opinion. Sijui yako kama a Kenyan citizen ni gani. You are listening to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. This is Today in Focus, and today tuna break down about politics, their lies and power. And my name is Naitore, and in case you'd like to advertise your business with us, you can reach us on our WhatsApp number 0728 091 656, and on social media platforms unatupata kama Simbanest TV on YouTube, Simbanest Radio on TikTok, X, Facebook and Instagram. And let's remember, at the end of the day, not every politician is lying all the time. Kuna wale ambao wanajaribu, and hatuwezi blame wote. Kuna wale ambao wanajaribu, that is for sure. And the system often rewards those who stretch the truth the most. So the real power is not just in leadership, it's in awareness. As long as we be aware of what politicians are doing, and we be aware of the lies they are telling us, and we be aware of the period of time it will take for this change that we want to be. So let's just be aware.
We be ready to accept the reality. Yeah, tukuwe na hope, but pia tukuwe ready kukubali reality. And the harsh reality is tumeharibu nchi yetu and it will take time kuifix. That is something that tunafaa tukubali. And so because the more people understand the game, the harder it becomes to play them. This has been Today in Focus. I'm your host Jane, and this is Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Tomorrow tutarudi na another topic ambayo tunajua kuwa ina affect common mwananchi ama inaku affect wewe kama mwananchi. You have a good day and stay updated and stay informed. And nilikwambia I'll help you do that if only you stay here on Simbanest Radio. Have a nice evening and be safe. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.